Ahlan wa sahlan wa marhaba. Popote tupatapo, hii ni Pilter Media Africa- Swahili. Nami ni nahodha wako Jabali Odawa Anadawa. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu, sayansi na utamaduni almaarufu UNESCO ilipitisha tarehe 7 mwezi wa 7 kama siku ya kimataifa ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili ulimwenguni. Hii inaifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kipekee toka barani Afrika kutengewa siku maalum ya maadhimisho na ukumbusho ulimwenguni. Lugha ya Kiswahili kwa sasa ina wazungumzaji takribani milioni 200. Na lugha ya Kiswahili inajumuishwa katika lugha 10 maarufu zaidi ulimwenguni. Umoja wa Mataifa UN katika maadhimisho na ukumbusho wa Kiswahili mwaka huu imeongozwa na kauli mbiu kwamba Kiswahili kama chombo ama kama njia ya umoja, amani na kuendeleza tofauti za kitamaduni. Lugha ya Kiswahili kwa sasa imesafiri masafa marefu na mapana na inatambulika katika vyuo vikuu mbalimbali vya kimataifa na kufunzwa. Pia lugha ya Kiswahili inatumika katika vyombo vya habari vya kimataifa mbalimbali kama vile VOA, BBC, DW na Radio China. Lugha ya Kiswahili hali kadhalika inatambulika kama lugha rasmi katika Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika ya Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Kasumba iliyokuwa hapo kitambo kwamba lugha ya Kiswahili ilizaliwa katika nchi ya Tanzania, ikafa nchi ya Kenya na kuzikwa Uganda, kwa sasa pia inatupiliwa mbali. Manake baadhi ya nchi ambazo hazikukuwa zinajizatiti katika Kiswahili kwa sasa zinatilia manani lugha ya Kiswahili. Na hapa Pilter Media Africa- Swahili tumejitolea kimasomaso kuendeleza, kukuza na kutukuza lugha hii tukufu ya Swahili. Hadi tutapokutana tena, mie ni nahodha Jabali Odawa Anadawa. Kwa wale ambao hawaja subscribe katika chaneli hii ya Pilter Media Africa- Swahili, na wasihi jameni, tuonyesheni ishara ya mapenzi kwa kusubscribe, kisha gonga alama ya kengele ili ujuzwe kila mara tunapochapa nakala. Kwa heri ya kuonana.